Niambie mpenzi. Mimi ndo natoka nyumbani hapa, nimekumisi. Yaani jana usiku sijalala, kutuma tu message yenyewe kwa shida. Yaani nimeingia chooni humu naandika message.
Wewe unaongea na nani?
Fundi. Nakuja sasa hivi kulichukua gari. Naongea na fundi.
Fundi wa kutokea wapi?
Naenda kuchukua gari.
Nipe niongee naye, nipe niongee naye.
Wewe unataka kila mtu ana simu yake. Wewe simu yangu, unataka simu yake. Wewe unataka simu yangu ya nini?
Nimesikia unaongea na maisutu wako.
Alafu wewe kila mtu ana simu yake, unataka simu yangu ya nini? Mimi nilikuwa naongea na fundi, nataka nikitoka hapa naenda kuchukua gari. Wewe unataka simu yangu ya nini?
Fundi, nimesikia maongezi yenu yote yale ulikuwa unaongea, ulikuwa unaongea na maisutu wako, sasa hivi unaanza unaniambia ulikuwa unaongea na fundi, nenda zako.
Maongezi gani ya gari? Hebu nipishe mimi niende zangu bana. Odi. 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 Asante.
Karibu.
Asante. Bro, vipi?
Poa, niambie.
Fresh, nimekuta sana.
Sani sina uhakika, ila ingia chumba hicho kilicho wazi hapo. Baada ya hicho kinachofuatia, hebu muangalie hapo.
Chumba hapo.
Hicho kilicho wazi kinachofuatia, kile kinachofuatia zaidi pale ndio muangalie kama yuko ndani.
Ndio. Sawa, shukrani.
Hapo.
Jamaa kajiamini vipi kunihusu
Oya bwana mdogo. Vipi tena?
Naenda kufua.
Unaenda kufua ndo Hasani huyu?
Asante, amenipigia sasa hivi simu, ameniambia
Ah, mbona mimi Hasani hajaniachia maagizo yoyote lakini.
amenipigia sasa hivi simu, nilikuwa naongea naye sasa hivi. Wewe hapana, hapana, nilikuwa ameniambia nikachukue nguo nimfulie hizi nguo.
Sio wizi kweli, mpaka picha la kiwiziwizi. Kweli?
Kweli wewe hata muulize.
Kwani Hasani nani yako?
Rafiki yangu kaniambia, kampigia dobi, kanipigia kaniambia nichukue nguo nikamfulie.
Mm. Hebu ngoja ngoja. Wewe nichukue kitu hapa nikupe.
Habarini. Tumshukuru kwanza Mungu katupa nafasi hii, tumeweza kuwa hapa. Mungu ndiyo kimbilio letu. Corona imeisha, maana imewamaliza kweli watu, lakini mpaka sasa hivi watu wamepona. Watu sasa hivi wamerudi makazini, wanafanya shughuli zao. Tumshukuru Mungu ametupa nafasi. Hugumu watu walikuwa na nyasa nyasa watu, yaani imebaki ni story. Tanzania inaongozwa na rais mzuri, nchi zingine huku wananyanyasika tu. Wananyanyasika, sio hawanyanyasi. Kwa sababu yote ni kwa sababu ya kumuomba Mungu. Mungu tu. Mimi ndo kiongozi wa Wahaya. Wahaya wote respect for wao. Mimi ndio kiongozi na mimi ndio mgombea kwa Wahaya. Wahaya kwanza tuna elimu, Wahaya tumesoma. Sio kama watu wengine eti wanataka kutufananisha sisi labda na Wakuria. Wakuria hawajasoma, Wakuria wanakula majani. Ukija kwetu Bukoba, mandizi kama yote. Yaani sisi Wahaya ni hatari. Yaani sisi Wahaya tumesoma, kila kona tupo. Yaani tunatarajia mwaka huu rais mwenyewe awe Muhaya. Asipokuwa Muhaya atakuwa nani? Kwa sababu sisi tumesoma na rais lazima asome. Yaani asiposoma, rais akiwa hajasoma tutafika wapi? Wakati sisi ni watu tunaojulikana wenye elimu hapa mjini.
Tuna magari makubwa, migomba yote mnajua ni ya kwetu sisi Wahaya. Hakuna Wahaya, Wahaya juu, Wahaya juu, Wahaya wote. Mimi ndio kiongozi wao. Yaani mimi kila nikiwashauri vijana wenzangu hawanielewi. Hama kila tukijitahidi sisi tumetoka shamba, tunajaribu kupambana, lakini vijana wengi hawataki kupambana. Kila nikiwaambia hawanielewi, wanaona he, hili he, ama hili jamaa linaongea sana, mpaka inatia huruma. Vijana wengi wanapotea, kila wakiingia mjini wanapenda kuiga. Ama ni bora upambane, tafuta basi cha kufanya. Kama unaona maisha ni magumu, basi jaribu kukazakaza hivyo hivyo. Ama kila nikishangaa, ukimwambia ndo kwanza anakushangaa, huyu jamaa vipi? Unabaki mpaka mwenyewe unashangaa.
Wewe bwana mdogo. Njoo hapa. Vipi? Unafanya nini hapa? Hii nini? Baada ya kuchukua,
Nachukua tu, yani nataka nikauze.
acha mambo yako, wewe mtembea. Toka.
Nachukua.
Wewe toka bwana.
Hivi mnakwama wapi? Ile kazi nimeshawapa mfanye. Sasa nashangaa mpaka leo hamjanirejeshea chochote. Nahitaji auawe na ile kesi izimwe. Ushahidi usionekane. Yani fanyeni kila kitu muhakikishe ushahidi usije ukaonekana, tukajulikana kama ni sisi. Mzigo upo. Upo mzigo. Fanyeni hivyo. Haya, poa. Maisha simple sana. Yaani basi. Eti mtu namshindwa kumaliza hichi, nyumbani hakuna kupeleka chakula. Wenyewe si wanajeuri. Mabomba na vyoo. Hicho choo. Choo. Asante dokta.
Pole na majukumu. Ndio. Mimi nakaa na familia yangu, mke na mtoto. Majibu yatakavyokuja, vyovyote. Vyovyote tu, hamna jinsi. Ndio. Dokta, unasema? Imeisha. Mpenzi ndo nafika. Chelewa. Unajua sipofika. Ila pia na zawadi yako. Zawadi hii naomba usiifungue. Nimepewa na bibi yako. Hii hapa. Alinipa kitambo ila twende. Hodi. Asante. Asante. Ama maneno natoka wapi? Yaani mimi mpumbavu? Mimi nakuwa mpumbavu? Wewe unasikia maneno anayoniambia huyu? Eh? Sawa, sawa. Twende. Mimi nataka twende tupeleke. Twende. Tutaki ifunguliwe. Twende. Dingi. Nyumba ni ya Dingi na mali zote za kwetu. Leta mambo ya kiwaki. Hawezi kuleta mambo ya kiwaki tu hapa. Leta mambo ya kiwaki waki. Yaani mnaleta mambo ya kiwaki wakati nyumba ya Dingi. Leta mambo ya kiwaki tu hapa ise. Mwingine ya kiwaki waki. Na sasa wewe Plans wewe. Afu wewe Plans wewe, kitambo na kumaindi aise, na kumaindi ujue kitambo. Nitakupiga beto, nitakupiga beto. Oh. Yaani mnakuja kujaza nzi, mmesikia mzee amenani ameukata ndo mnakuja kujaza nzi hapa. Yaani nitakuja kupiga mtu beto. Mimi nimehangaika na mzee hapa siku zote hakuna aliyejitokeza. Alafu leo hii mzee ameukata mnakuja kuleta nzi hapa. Nitapiga mtu. Sasa wewe Francis, nitapiga sana, mimi naua. Nitakupiga beto au unasemaje? Kausha. Kati. Nimepata li smartphone. Watanikoma. Mwe. Si sabuni. Nimeuziwa sabuni. Hela yangu.